Karibu katika funzo lingine. Leo nitafundisha function mbili. Nitafundisha function ya update and delete. Nadhani ukifuatia tutorial zangu za nyuma za MySQL nilishafundisha hii namna ya kuinsert record kwenye data zetu, kwa kwenye database yetu. Kwa naomba ufuatilie masomo yaliyopita, nimefundisha namna tofauti tofauti namna ya kuinsert data. Kwa leo nataka niende nikaangalie update and delete function, hizi function mbili. Sasa nielezee kwa ufupi. Unaposema update ni nini? Unaposema update maana yake unakwenda kubadilisha taarifa fulani zilizopo kwenye data, kwenye table fulani kwenye database. That is ndio maana ya update. Na unaposema delete maana yake unaenda kufuta taarifa fulani iliyopo kwenye table ya database. Sasa maana tuone sasa hapa nimeweka hii function unayoiona hapa. Una function mbili, una function ya kwanza hii hapa ambayo hapa hii function imesema update kama unavyoona, nika update orphan alafu nikaseti first name iwe Samuel where orphan ID ilikuwa ni moja. Kwa hiyo tunakuja sasa, kwa nini hii where ni nini? Hii where ni function ambayo itatoa condition kwamba iende kabadilishe, iangalie kwenye orphan ID iwe moja. Kwa mfano tuje kwenye MySQL yetu hapo tuangalie. Baada ya kuview tutaona hapa orphan ID ni hii moja ambaye ni Fabian Ali Msuya. Kwa hiyo tubadilishe first name itoke Fabian ije Samuel. Kama unaelewa. Kwa hiyo where condition yake inakupa kwamba ni nani ukambadilishe hiyo where function. Nitani ilitakiwa nitoe pindi la where peke yake, lakini kwa kadri ya kufundisha hizi function nyingine basi unapata nafasi ya kujifunza function nyingine. Kwa ndio maana nikasema usijaribu kuskip video zangu, maana nafundisha vitu vingi vya msingi na ambavyo utavielewa. Sasa twende tuirun function ya update. Nimesema hii ndio table yetu. Sasa nataka ni update huyu Fabian Ali Msuya, ni muupdate, tibadilishe jina Fabian lije Samuel. Kwa utachokifanya utaitype hii function na usemi nitaicopy kwa sababu nishaiandika. Nikishaicopy hapo utakuja kwenye MySQL yako hapa nitaipaste, au utaandika kawaida, utakuja hapo utaandika hapo update orphan. Orphan yake ni jina la table, update orphan jina la orphan ni table, set first name yake ile column ya jina la kwanza ikae Samuel badala ya lile lililopo, where orphan ID ni moja. Kwa mfano orphan ID ukibadilisha ukasema baba 50, maana itakuja kubadilisha kwenye 50 hapa itatoa jina la kwanza itaweka. Hebu tupige enter tuone. Tutaenda kwambia kweli okay, one row affected, itaonyesha muda ambao imetumia kulani. Anasema row matched ni moja. Kwa hiyo row ambayo imeifanya hicho kitu ni moja. Market angalia hapa ID ikipokuwa kwa kuna ID moja nyingine huko itatokea, market itazibadilisha zote huko. Changed imebadilishwa ni moja. Hebu tu show tuone. Select all from orphan. Ukija utaona ile Fabian Ali Msuya imetoka imekuja Samuel. Nadhani umenielewa sana. Tuende tuone function hii inaendelea tena ya pili tena. Tunasema hii yenyewe ina update. Unaweza kuupdate column zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Kwa mfano, nataka nibadilishe first name na nibadilishe na last name. Sawa? Alafu nikaweka condition kwamba niangalie kwamba huyu ni where, tuishushe hapa where orphan ID ilikuwa ni ngapi? Ni mbili. Sasa tumwangalie orphan ID hiyo mbili ilikuwa ni nani? Orphan ID ya mbili ilikuwa ni Ali Juma Selemani. Sasa tubadilishe jina la kwanza na la mwisho tuone inakuja jina gani kama unavyoona hapo. Tunarudi tutaicopy function yetu, ingawa utakuwa na type kule unaandika, lakini mimi huwa natumia njia mbili. Naweza nikaandika kwa hii kutumia notepad function kabisa, kule naenda kuimplement tu, maana itanisaidia kucheck na hela kabisa. Huu unaona kama unavyoona hapa, kama nimekosea function itakuonyesha. Kwa hizi zenye blue ni function, na hizi ukiona hivi hivi, hizi ni comment. Ukiona umeandika slash star update record star, maana ni comment. Hii ukiingiza hata kwenye MySQL kule haitafanya kazi yoyote, ni maelezo ya kodi yako ambayo imeiweka. Nadhani nimeelewa hapo, nimekupa tu intro ya mambo ya comment kwenye database. Kwa hiyo nikija niki paste hapa hii function yangu, nikipiga enter itakwambia kweli okay, row matched ilikuwa ni moja, kwa maana yenye ID ya ID ya ngapi hiyo tuliweka ID ya mbili ilikuwa ni ID moja tu na iliyobadilishwa ni kitu kimoja. Sasa tuone sasa. Tuliweka first name iwe Juma na last name iwe Rashidi. Ukija hapa namba mbili ilikuwa Ali, maana ilikuwa Juma, maana Ali ibadilishe hiyo Juma kama unavyoona, na last name iwe Rashidi, ambapo hapa ilikuwa nini? Ilikuwa Selemani. Hebu tu view tuone. Select all from So utaona hapo Juma imebadilika, first name imebadilika, imekuwa Juma na Rashid imebadilika. Nadhani umenielewa. Kwa hapo unaweza kubadilisha chochote na kuangalia agenda kwa kuangalia kitu chochote. Yaani chochote unaweza kubadilisha, pata tarehe ukabadilisha unavyotaka kwa kutumia function. Cha msingi nimesema hii mimi nakupa kama intro, develop maarifa yako uendelee kufanya vitu vizuri zaidi. Sawa, tuendelee sasa. Nyingine ni function ya delete function. Sasa hii delete function ina delete kwa namna vyovyote vile. Ila hapa nimekuonyesha njia mbili. Maana unaweza kwa delete kwa kutumia condition au ka delete data zote. Kwa mfano formula ku delete data zote utaandika delete all. Nimesema hii star maana yake ni all from orphan. Kwa maana yake ukipiga hii formula itafuta kila kitu kilichopo kwenye hiyo orphan. Sasa tuanze kwanza na hii ya kwanza. Kwa mfano tuchukulie sasa tumfute huyu mtu mwenye ID namba 10. Turudi kwenye MySQL tuangalie mwenye namba 10 ni nani. Mwenye namba 10 ni huyu hapa Neema ID Chachalika. Sasa tumfute huyu tumuone kwa system yetu. Kwa naomba ni copy, sorry. Naomba ni copy nzeni nikaiandike kwenye MySQL kama hapo. Andika delete from orphan where orphan ID equal to 10. Nikipiga enter itakwambia kweli okay, one row affected. Tukitaka tukaangalia sasa tuone je amefutika mwenye namba 10. Select all from orphan. Haya, ukifika hapo ukiangalia utaona hapa 9 yupo, 10 hayupo, maana kafutwa na data zake zote katoka. Nadhani umeelewa, hiyo ndio delete function inavyotaka. Kwanza ukafuta fulani mmoja unayemtaka. Njia nyingine ya kufuta ni kwamba tunaangalia group, unaweza kufuta kwa kutumia group fulani. Kwa mfano, anasema pafuta kwenye orphan, lakini orphan ID waliokuwa na orphan ID ya ngapi? Ya 45. Tukikopi hapa tukija, tunaipaste formula. Kwa maana tunategemea tufute kuanzia waliokuwa na orphan ID juu ya 45. Tukipiga enter itakwambia 5 row affected. Ukiangalia kwa ambazo ziko juu ya 45 ni 1 2 3 4 5. Kwa hiyo utaona hapo. Kuna tukiselect all from orphan, utaona majina yataishia 45. Naomba nitoe tahadhari kidogo, haya majina niliyotumia ni majina ambayo nimeyabuni tu. Kwa hiyo sio kafikiri ni jina lako lipo humu. Kwa hiyo nimetumia kama sample tu, haimaanishi kwamba hizi ni data za halisi. Ni data tu za kuandika majina, kwa sababu mimi ni Mtanzania nafahamu majina ya watu tofauti, majina ya Kitanzania. Kwa hiyo nimeandika majina ambayo yapo kwenye akili yangu kichwani. Kwa hiyo sio kafikiri labda nimechukua data za mtu fulani. Tena function nyingine hii distinct function. Hii distinct function tunafundisha hii ni nini? Hii distinct function yenyewe inakuruhusu kuchagua data, sawa, lakini hizo data zisijirudie rudie. Kwa mfano ikitokea kwenye column moja kuna data zinafanana mbili, basi yenyewe zichukue chache, isichukue zikijirudia rudia. Kwa mfano, hebu tu select jina la kwanza na jina la mwisho from orphan, lakini iwe distinct, yani majina yasijiduplicate. Tukija kwenye MySQL yetu hapa, tutaweka function, tutapiga enter. So, utaona hapa imechukua first name na last name, lakini ukiangalia hapa yapo distinct, manake imechukua majina ambayo hayajatokea, ni majina la kwanza na mwisho mtu, yani haijatokea mara mbili. Inatokea kuna mtu anaitwa Anna William, alafu kuna Anna William mwingine, kwa haitachukua mtu wa namna hiyo kama unavyoona hapa. Kwa maana yake utaona hakuna jina ambalo limefanana huku na huku zikajirudia mara mbili, kama unaelewa. Hebu tucheke sasa, tuchukue first name peke yake, lakini isijirudie. Kwa mfano hapo kuna Neema, kuna Neema, kuna Mele, kuna Mele, kuna Mele. Hebu tuchukue first name, tuchukue function hiyo, lakini tuweke first name only. Tukirudi hapa, naomba tufute last name, tuweke first name ili tuweze tuelewane, tuone function inafanyaje. Tukipiga enter imekuja hapo, umeona? Sasa ukichunguza hapo utaona hamna majina yaliyojirudia. Tunaona hamna jina lililojirudia, limeselect distinct. Mfano unakumbuka Mele alikuwa wengi, achukua Mele mmoja tu. Kwa ndio jinsi function hii ya distinct inavyofanyia kazi. Naomba unielewe vizuri, endelea ku practice na hizo mwenyewe ninavyokuwa nakufundisha hapa, practice na kompyuta yako hapa. Cha msingi uwe na MySQL ya 5.5 na kuendelea, au tumie WAMP server au tumie XAMPP server. Zote utapofanya kazi kwa hiyo.
Tutakuja kutoa video ya maelekezo namna gani utatumia, utaweza kuimpata hiyo jinsi ya kuinstall hiyo MySQL. Mara nyingi MySQL hii inasumbua kwenye kuinstall. Nitawaandalia hiyo video. Niliandaa video ya kwanza ikagoma ikachafuka, kwa nikashindwa kuipost. Vile vile nitaandaa na video ya jinsi ya kuinstall XAMPP pamoja na WAMP server kwa ajili ya kuzitumia zozote, nitakuonyesha. Sawa. Sasa tuendelee tena. Nadhani tuishie hapo. Hivi vingine tutajifunza kwenye tutorial inayokuja, maana hivi ni vitu ambavyo haviendani sana na huko, lakini twende tujifunze mbele hapa. Tutaangalia video inayokuja order by function na group by function.